Kipimo hichi kinasema hivi, lakini vipimo vyote vinatibu ugonjwa mmoja, vipimo vyote vinapima ugonjwa mmoja, vinapima ugonjwa mmoja. Kwa maana hiyo tumeweza kuwa na suluhisho. Hata tungekuwa miezi 6 bado hatujaona dawa ya kimagharibi au dawa zilizokuwa katika nchi za Afrika. Hata Zimbabwe juzi wametoa dawa yao, walivyotoa tu marafiki zangu wakanitumia, bado tuko juu sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini dawa hii haijawa maarufu zaidi au watu wengi hawaifati zaidi? Ni kwa sababu mbili tu au tatu. Ndasema sababu mbili. Sababu ya kwanza, TR Msigwa bado anafanya ufanisi wa kutosha kwenye kufundisha vijana wataweza kusaidia harakati hizo ambazo zitapoanza kuenea. Lakini sasa tokea tuanze kuonesha vipimo, mwitikio umekuwa mkubwa zaidi kuliko kuweka tangazo lolote kwenye aina yoyote ya chombo chochote cha habari. Ni chombo kimoja tu ambacho nakishukuru sana, kilinialika. Nikafanya kipindi kwenye chombo hicho na kikanisaidia zaidi kuwafahamisha watu wengi kuwa TR Msigwa ana uwezo huu. Changamoto iliyojitokeza ya pili, kama taifa, nilikutana na kiongozi mmoja akanambia mambo mawili na nilimkatalia hapo hapo mbele ya macho yake. Jambo la kwanza aliniambia, TR Msigwa, inakulazimu tujue kila unachokifanya, wewe uwe mtizamaji. Nikamwambia swala hilo haliwezekani kabisa na halitowezekana nikiwa hai. Akanambia kama hivyo ndivyo, sisi hatutoitambua kwa sababu umeshindwa kutukabidhi sisi na wewe uwe mtizamaji. Kwa hiyo kwenye mamlaka husika kama hawakuchukua hatua ni kwa sababu sikuridhia jambo hilo. Na hii ni kuonesha umakini kuwa hafifu. Kwa sababu kama unalipwa mshahara, unapewa kila kitu, unasubiri watu taaluma zao wakupe wewe, wewe ndio ujue namna ya kuzifanyia kazi, ni udhaifu wa hali ya juu sana, hata kama una shahada kubwa zaidi. Lakini ishara ya kuonesha ni mdhaifu, moja ni ishara hiyo. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili, kwa nini tumepita njia hizi? Nimesema awamu tatu ya kuonesha kwa nini hatujaisambaza, haijasambaa kwa haraka sana. Moja, najaribu kutrain vijana ambao watanisaidia, lakini pili, wenye mamlaka walitaka mimi niwape taaluma yangu alafu niwe mtazamaji. Kwa hiyo leo nitasema hizo mbili. Lakini kwa nini niliwaza kuupoteza mstari huu? Mimi ikifika saa 2 usiku huwa nikirejea ninapoishi, huwa na urafiki wa kuongea na watu wanaouza vitu barabarani. Lakini kazi kubwa nikiwa na tafakari maisha wanaoishi, namna gani anafanya biashara yake kuanzia saa 9 ya kutembea barabarani kuuza vitu vichache sana. Anaweza kauza karanga, anaweza kauza pipi, mua na kadhalika. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kipato chake au mtaji wake sio rafiki. Inawezekana udhaifu aliokuwa nao wa kimaisha, anaweza kuanza mahusiano na mtu ambaye hana taarifa ya afya yake ikoje kwa sababu kipato chake sio rafiki. Lakini naona kwenye mitandao namna gani baadhi ya watu wanatumia miili yao kujitafutia kipato katika safari ya maisha yao. Anaweza akaanza mahusiano na mtu kwa sababu ana shida tu ya 20,000 au 30 au 100,000. Hana njia nyingine kwa sababu taaluma alokuwa nayo, nafasi alokuwa nayo haiwezi kumuingizia chochote kile. Nini njia ya kumpa faraja mtu huyu? Tukimwambia acheki viral load, acheki CD4, acheki ini, acheki figo, uzito, kiwango cha damu, mafuta na kadhalika. Mtu wa namna hii kipato hicho, uwezo huo atakuwa hana. Njia pekee ni kuupoteza huu mstari, Ili utambulike mstari mmoja, asitambulike